Bwana, leo tunaenda kumalizia night ya mwisho kesho asubuhi. Yeah. Shida gani sijui huko mbele huko.
4. 2.8.
Pisha kushoto hapo tuondoke. Ah. Ah. Ndio muda wa pale. Tena. Tunarudi kwenye nomo. Hapo tunapoteza dakika kadhaa. Twende. Moja ya sehemu hazitaki mapepo kabisa, usije.
Naye kaa pembeni basi. Toka jana foleni hamna kabisa, wiki imekuwa smooth. Naona meli yashasimama simama njiani. Wiki imeshakuwa smooth sana. Ukiona hivi hakuna traffic. Watu mwanangu, kila mtu kaingia kati hapa, hamna traffic hapa. Jinga naona ana posti tu kuingiza ingiza gari yake hapa. Kuziba njia huyo mpumbavu. Huyo anaenda kuziba njia, anaenda kuziba njia, hamna chingine kinachofanya zaidi ya kuziba njia. Mpumbavu kabisa. Jua tu hapo. Sio mbele. Yaani hapa ndo tunaona sasa hii barabara ilivyo ndogo yani. Yaani trela zimebalansi lakini wapi hatuwezi kupita yani barabara ndogo. Yaani hata ibana hii huku sana haiwezi, hatuwezi kupita kati hapa. Labda kule mwisho. Ndio pole tu hapo.
Yaani hata hichi kitakuwa kisogezwe isogezwe huko, hakuna haja ya kuwekaweka garden wala nini hapa. Yaani yote itakiwa iwe barabara tu hapa. Hakuwa na sababu ya kuweka hii, itakiwa isogee tu huko. Kuwekaweka vigarden hapa vya nini hapa, barabara yenyewe ndogo, garden za nini hapa? Naacha nafasi ile bure ya nini? Kipande hichi kitakuwa chote mpaka usawa ule wa lile tundu pale, iwe ni barabara yani. Usawa huu wote, hichi chote kitolewe. Sijajua, lakini kama utabidi wakiangalie usawa huu wote mpaka usawa hii naniliu nguzo, yani litobo kwa tobo hapa liwe ni barabara yote hapa, usawa huu wote uwe ni barabara. Chezesha wewe, angalia uchizi.
Weka hapo hapo kati babu. Weka kati tuondoke. Ah. Huko pembeni huko nakuta nini? Hapa. HPC nayo kazingua. Shindwa kuibalance hiyo gari. Yaani kali. Ndio kutoka. Ndesha basi. Twende basi. Ah.
Yangu mwanangu haina kama nazingua.